Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho aghalabu hurindima kila siku ya Jumapili saa 2. Mie ni nahodha wako Padironga, na leo mjengoni ninajiunga na mmoja kati ya washikaji wa nguvu ambao ni watetezi ama ni mtetezi kunradhi wa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Atatueleza jina lake na ile mada ambayo tunazungumzia leo hii. Vipi hali?
Nzuri sana kaka Badi, ujambo?
Mimi si jambo, sina neno.
Naam.
Hofu kwako.
Sina neno, Mwenyezi Mungu anasaidia sana pakubwa.
Vizuri. Sasa kwa niaba yule mtazamaji tu, Agadias ni nani?
Agadias ni kijana ambaye kwamba amezaliwa magharibi mwa Kenya, akakulia mwambao katika vitongoji vya Mombasa. Kitongoji kama vile Mnazi Moja, Maweni, Shauri Yako, majina kama haya. Afu Agadias kitaaluma ni mwanahabari na vile vile ni mwandishi na pia ni msakataji kabumbu. Sasa sijui ulikuwa unataka kuzungumza na Agadias yupi kati yao?
Nataka nizungumze na Agadias ye mwenyewe, yani huyu Agadias mwili mzima mzima, mwili na yale ambayo anashughulika nayo.
Naam. Mwili mzima mzima. Hutaki Agadias nusu?
Namtaka mzima ise.
Karibu tuzungumze.
Ulo ukiekewa kwenye meza ni muhimu imeng'enye, uimalize, ndo ushibe kweli kweli.
Hewala.
Vipi utokako?
Nitoka kwa kwema, mvua kidogo. Mwenyezi Mungu anijalia, ni baraka za kwetu hizo. Naam.
Sisemi kitu. Sasa moja kwa moja tusirege nyuma kidogo. Katika shule ya msingi na shule ya upili ulikuwa unapenda sana Kiswahili, na kichochezi ni nini?
Nadhani katika shule ya msingi Kengeleni Primary iliyoko Kongowea. Mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mr. Idi. Bwana Idi ndo alinifunza Kiswahili kwa
Maarufu Beans pale Kengeleni, inaitwa Beans
Kengeleni ni Bin Square.
ile hiyo shule.
Hiyo shule ni shule ya msingi ya Kengeleni tu. Ukifika hapo nadhani katika mahali pale karibu na KBC Bank kuna kengele kubwa sana. Kama umepapita unaweza kuwa umepata taswira akilini.
Naam.
Kwa hivyo mwalimu wangu alipokuwa anakuja darasani kutufunza Kiswahili hapa na pale, lakini nakumbuka kipindi hiko nilikuwa mdogo sana, 2011 hivi, kama niko darasa la 4 hivi. Sasa mwalimu alipokuwa anakuja darasani kufunza, nilikuwa mtu ambaye kwamba sio mfasaha wa lugha peke yangu darasani. Unajua wewe ni wa kutoka magharibi alafu unajumuika na wazawa kule. Kwa hivyo ukijumuika na wazawa unapata kwamba kuna mambo mengi wewe huyamanyi, wao wanayajua kukuliko.
Naam.
Kwa hivyo ule ujanja ujanja wa vijana wa mwambao ukawa unanizidi mie nikawa bubu. Lakini nikawa tu na ile ari ya kuwa hiki Kiswahili nitaja kijua tu siku moja na nitakilonga. Na nadhani hiyo pia ilipelekea mimi kuandika hadithi fulani inaitwa Hofu. Iko kwenye katika mkusanyiko wa hadithi fupi wa majini wa mijini. Tukishirikiana na wenzangu kama kina Akuti, na mhariri ni jamaa fulani hivi anaitwa Ashta Mitua. Kwa hivyo ile Hofu nimeelezea maisha yangu ambayo mahali ambako yalianza mie kuwa yalianza nikianza kuandika, hali ya kuwa nilikuwa na hofu shuleni, nilikuwa naogopa wanafunzi kwa sababu walikuwa wananichekelea. Kuna kipindi unajua unatoka magharibi alafu umekuja ndio umejiunga na shule.
Alafu lafudhi ndo hiyo.
Lafudhi yako, lahaja yako na lafudhi haziingiani kabisa nao. Kwa hivyo mimi nikawa mkimya sana. Nikielezea katika kile kitabu mtu anacheka sana. Kwa mfano nikauzia wale ambao kwamba niliwauzia kile kitabu, marafiki zangu ambao tumesoma nao, wale ndo walikuwa na taswira kamili ya Agadias ni nani kipindi hiko.
Sasa kama shabiki sugu wa Kiswahili, ni tuzo zipi ambazo labda umepata labda kupewa kwa sababu ya kutumia lugha vizuri mahali fulani?
Naam. Sidhani kama nimepewa tuzo mahali kwa sababu ya kutumia lugha ya Kiswahili vema. Lakini nadhani Kuna hela tu kidogo ambayo nilipewa na mbunge wa eneo bunge langu kule Nyali. Mohamed Ali alishai kunipa hela kidogo ambazo naweza nikasema hewala, kipindiko zilikuwa ni nzuri. Alafu kulikuwa kuna haya ile shirika la Kipra. Walikuja chuoni kwetu Sigalagala walikuwa wanazungumzia jambo fulani. Kwa hivyo niliibuka mmoja wa watu ambao kwamba walikuwa wanazungumzia maswala fulani katika kipindiko kutumia lugha yangu ya Kiswahili. Wenzangu wote karibia watu 6 walikuwa wanatumia lugha ya King'eng'e. Kwa hivyo nilikuwa mtu wa kipekee ambao kwamba nilikuwa natumia lugha ya asili ya Kiafrika na lugha ambayo kwamba inaenziwa na watu wengi, watu wa kawaida sana. Na hapo alinipa certificate na baadhi ya hela kidogo tu ambazo nadhani zilinijenga hapa na pale kulipa nini karo ya shule kidogo.
Hivi kidogo, mbunge Mohamed Ali alikutuza, ulifanya nini?
Ilikuwa ni shairi tu ile unajua malenga wa Nyaliwana ameenda kufanya shughuli fulani, kupiga shairi kama vile unajua kule yeye ana ile ninio yake ambayo kwamba huwa anapeleka wanafunzi driving school waende wakajifunze.
Kama ile ya Joho.
Yeye alikuwa anaenda anawalipia, alafu katika ile hali wakija ku graduate anakuja anazungumza nao. Kwa hivyo siku kama hiyo sasa ndio nikawa nazungumza pale, navunja watu mbavu kidogo, namsifia sifia. Akasema wala kijanangu, chukua hii bahasha.
Labda unaweza kukumbuka shairi hilo, umpatie mtazamaji labda ubeti mmoja ama beti mbili tu,
Kwa kweli sikumbuki. Ilikuwa mwaka 2018.
lakini kuna mistari, kibwagizo kilikuwa ni kipi labda kama unakumbuka?
Kibwagizo kilikuwa kinasema jicho pevu simba wetu, Nyali tunasonga mbele, kitu kama hiyo. Jicho pevu simba wetu, Nyali twasonga mbele.
Sasa kwa ufupi, wewe ni malenga na vile vile ni mwandishi ama ni manju
Malenga manju zote kwa sababu najaribu wanasema kwamba kipindi unakaa na magwiji wanaojua kutunga na wanaojua kuandika na wanaojua kughani, wewe pia unakuwa kama wao. Kama vile muuza marashi, ukitembea na muuza marashi siku zote utanukia marashi.
kia kweli kweli, ya marashi ya oto alihudu, labda tuseme.
Naam.
Kule kuandika kwako, nani mchochezi?
Mchochezi ni Ken Walibora.
Aise,
Na sidhani kama ni mimi peke yangu ambaye kwamba Ken Walibora amechochea kipaji ambacho kiko ndani yangu. Sidhani kama ni mimi peke yangu, tupo wengi. Watu waandishi wengi sana.
hata mimi nipo humo ndani.
Sasa unajua nilipokuwa kidato cha ngapi? Kidato cha tatu cha pili hapo, kuna riwaya Siku Njema. Nilikuwa napenda sana kuisoma kwa sababu nilikuwa najua tutakapofika mwaka ujao tukiwa kidato cha nne tutakuwa tunafanya hii riwaya. Kwa bahati mbaya akabadilisha, lakini hiyo ndio riwaya ambayo kwamba mimi nilianza kuisoma na ilinichochea mie kwanza kujifunza kuandika hiki na kile, kwa sababu nilikuwa naona lugha ambayo inatumwa kule ndani nyepesi. Si kila muda ningeenda kuchukua kamusi nitafute neno fulani kama tunavyofanya si waandishi wa siku hizi. Kila kitu ambacho kilikuwa kinaandikwa pale ndani unajua hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Kwa riwaya moja ambayo kwamba ilinifanya mimi nikaenda kutafuta maana ya neno ni Siku Njema. Kuna neno lilikuwa limetumwa pale kama Kitale. Sasa Kitale anazungumza yule Mswahili. Anasema kwamba Kitale anavyojua yeye ni nini ya nazi. Ni nazi changa ama vile alikuwa anazungumzia hivyo.
Kile kidaka kile
Kidaka cha nazi. Sasa alikuwa anazungumzia kwamba Kitale ni nini ya nazi. Na sisi huku Kenya tunajua Kitale ni sehemu ama ni mji.
ni mji fulani.
Sasa hilo ndo neno ambalo lilinifanya mimi kwenda kutafuta kwenye kamusi kujua nini maanake zaidi. Lakini kiuhalisia Ken Walibora amenijenga sana. Kipindi hiko namsikiza hata NTV nilikuwa namfuatilia.
Kwenye Sema Nami.
Na msema nami.
Nakumbuka hata mimi aliwahi kunihoji Hayo ndo mambo.
Naam.
Katika swala zima la Kiswahili bado tuko pale katika uandishi. Kuna waandishi chipukizi na kuna wale waliobobea. Uandishi wa kutumia lugha ya Kiswahili, je, waionaje?
Uandishi wa kutumia lugha ya Kiswahili nadhani ni mzuri sana, japokuwa ni mgumu vile vile. Tukizungumzia uandishi, ujue uandishi una viwanda vingi sana. Ukizungumzia uandishi, huzungumzii tu uandishi peke yake. Unazungumzia maarifa, unazungumzia hekima na unazungumzia maudhui mengi sana. Tuseme kwa mfano, Bwana Badi, wewe unataka kuandika kitabu ama unataka kuandika riwaya, novela ama hadithi fupi. Huwezi ukakurupuka tu ukasema kwamba acha nichukue kalamu almradi na wino nianze andika. Lazima ufikirie ni kitu gani wewe unataka kukiandika. Unataka kuandika kuhusu maudhui yepi?
Naam.
Unataka kuzungumzia nini hasa?
Naam.
Na vipi mtiririko wako utakavyokuwa? Unajua tupo waandishi ambao tunaandika kazi lakini kazi zinakuwa chapwa, hazina viungo. Tunaandika tu bora tumeandika, afu tunajiita sie ni waandishi.
Na je, unafurahia hizi fasihi, hizi kazi za fasihi ambazo watu wanafanya katika jamii, katika nchi ya Kenya?
Ndiyo, mi nafurahia kazi za fasihi ambazo watu wanafanya kwa wingi. Ukiangalia wakati wa nyuma kidogo, watu wengi walikuwa wanajua Watanzania ndo wanajua Kiswahili. Watanzania ndo waandishi wa Kiswahili. Watanzania tu peke yao ndo wanaweza wakabuni kitu kama kamusi. Lakini sisi ni watu wa kukitumia. Lakini imekuja muda tunaona Wakenya wanachangia katika kubuni kamusi mpya. Tuzungumzie kumuhusu mtu kama Wallah bin Wallah. Wengi hawako wanajua kama yule labda ni Mkenya ama labda Wallah bin Wallah asili yake ni Ujaluoni. Wale walikuwa wanaona huyu anakaa ni Mtanzania, huyu ni Mbongo. Lakini ukiangalia pia vile vile wapo akina Hassan mwana wa Ali wamechangia katika ukuaji wa kamusi za siku hizi karibia. Alafu mawanda yamepanuka. Kuna mashirika ambayo kwamba yanachapisha vitabu kwa bei nafuu sana siku hizi nchini. So nadhani fasihi siku hizi inaendelea sana. Mwanzo ukisema inaendelea, tunazungumzia hata majuzi ama mwaka uliopita palikuwepo na maandamano ya Gen Z. Na Gen Z walikuwa wanatumia fasihi kupitisha ujumbe wao. Ungempata kijana amebeba bango, ameandika hapo tumbo lisiloshiba. Akilini mwako wewe inakujia fikra ipi?
Sasa swala zima la uandishi, maanake bado tunazamia sana katika uandishi wa Kenya. Kuna wale jamaa kutoka bara, unajua bara kuna Kenya bara na kuna Kenya pwani. Sasa unahisije, je, wa pwani mbona hawajajitoa mhanga katika kule kuandika? Maanake si wengi ambao wanatoka pwani ambao ni waandishi wa vitabu, wengi wao wanatoka bara huku. Wosia wako?
Umenikumbusha jambo. Wanasema tumeenda kucheza mpira mahali, alafu tumeingia ugani, jamaa anasema hawa hawana mpira, mpira wao mdomoni. Kwa hivyo
Kweli wa pwani.
hawa hawana mpira, mpira wao mdomoni. Kipindiko tumeingia ugani, lakini mwisho wa siku tuliishia kubeba lile kombe. Ilikuwa sio mbali Kitengela. Wapwani nadhani kinachotuponza sisi ama watu ambao kwamba wanatoka pwani, so kwamba hawaandiki, wapo wanaandika. Mwenye Msa majuzi ametoa novela yake akishirikiana na Mbara anaitwa Ustadh Kiamboni Simiyu. Wameandika novela wakishirikiana inaitwa Dhuru, na kuna vitabu vingi ambavyo vipo njiani, watu wanashirikiana sana siku hizi kuandika.
Naam.
Tuseme kama kuna kakangu anaitwa Salim, anashirikiana na mtu kutoka Tanzania anaitwa, huyo kijana anaitwa Salim Kipkoech, lakini so mpwani, ni mtu wa bara, lakini anashirikiana na mpwani wa Tanzania. So mbara ni sio mtu wa Tanzania bara, bali Tanzania pwani. Kwa hivyo nadhani sisi watu ambao kwamba tumelelewa huku upande wa mwambao tuna majigambo sana, kwa sababu tunakijua mdomoni, tunajisahau katika kukieka kwenye karatasi.
Naam.
Tuseme kama lahaja zetu, kwa nini lahaja za kimwambao zinapotea?
Shikilia papo hapo kaka Agadias, labda twende mapumzikoni kidogo, halafu turudi muda usiokuwa mrefu.